Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, bado tuko naye hapa bwana. Mimi leo nimeamua nikupitishe huku kwa Mange Kimambi tuweze kuona vitu vile vitatu ambavyo kaweza kuviandika. Na hapa amekuja na kuposti hapa. Hizi ni jumbe mbili. Ni vichwa vya habari viwili katika bana ambazo kaweza kuziweka, na ni katika kuendeleza kuhusiana na habari ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize kupatana, kitu ambacho Mange Kimambi yeye kwa upande wake hajakipenda kabisa, na anadai kwamba kiukweli hajafurahishwa kabisa na Harmonize pamoja na Diamond Platnumz kupatana, kwa sababu watu ili aweze kuuza umbea wake, watu wanahitaji kusikia mabifu na sio habari za amani. Watu wanataka kusikia nani kasema nini, nani kasema hiki, hiki kafanya hiki, bifu bifu zile, nani kampiga mtu fulani, nani kamsema vibaya mtu fulani, hivyo ndo watu wanataka. Lakini amani, Diamond Platnumz kamkumbatia Harmonize, watu hawataki kabisa kusikia hivyo vitu, wanataka ugomvi. Unaona bwana. So hapa kitu ambacho Mange Kimambi amekuja na kukifanya ni ameposti bana zenye vichwa vya habari viwili, ambapo bana ya kwanza inasema video Harmonize kamshushia Diamond kichapo, Harmonize kamshushia Diamond kichapo. Alafu mbili, bana ya pili sasa, kichwa cha habari cha pili kinasema Diamond na Harmonize wamepata chai pamoja. So anasema kati ya hivi vichwa viwili, kwa haraka haraka tu, hata wewe ambaye unasikiliza utakimbilia wapi? Harmonize kamshushia Diamond kichapo au Diamond na Harmonize wamepata chai pamoja. Sasa Mange Kimambi akaja akasema kwamba kati ya hizo bana mbili unadhani bana ipi ita trend na kuleta traffic zaidi kwenye app? Anasema kwamba hiyo bana ya kwanza ingefanya app ijam, yani hiyo siku ningeweza kutembea na bilioni 1. Hiyo bana ya pili ingeleta hela ya kubadili mboga na kuweka mafuta kwenye gari tu. Yani ni hivi, watu hawalipii positive happy uplifting news hata siku moja. Anasema kwamba watu wanalipia kusoma negativity, toxic news. Kwa kifupi ni kwamba negativity and toxic is equal to money. Anasema kwamba positivity is equal to poverty. No one wants to see all that positive crap. Anasema kwamba it's boring. So anasema hakuna mtu ambaye anataka kuona vitu ambavyo ni vya maendeleo. Sema kwamba watu wanaona kama vinaboa. Hawa viumbe kupatana ni really bad business kwetu bloggers, lakini pia ni bad business kwake Harmonize. Harmonize alitakiwa akomae na bifu ili aendelee kutrendi, huku kupatana atapoa na kupotea kama mwenzie Rayvanny. Rayvanny aliamua kutoka Wasafi vizuri in good terms, ila ikamkosti a lot career yake. Anasema kwamba maana kapotea kapotea kama mkojo wa pweza, ila Rayvanny angetoka Wasafi kibabe we nao angekuwa anashindana na ustaa na Kiba. Watu wanapenda ushabiki, kushabikia mabifu na negativity. Kwenye huu patano wa Harmonize na Diamond, aliyeshinda ni Diamond. Kwanza amemuondolea mtu mwingine wa kushindana naye. Pili, imemuondolea hatari ya Harmonize kwenda kusapoti Crown FM. Unaona bwana. So baada ya kuwa amesema hivyo, akaanza akasema kwamba sijasoma hata caption, nishakimbia kwenye app baada ya kuona bana ya kwanza. Mange Kimambi akaja akacheka kwa sababu kwamba siwezi kuingia kwenye app kwa sababu nime change number, nimekutumia email kimya, nimetuma message lakini wamesoma tu hawajajibu. Okay, hapo watu wanalalamika. Yakaja sasa pia kwamba hiyo ya kwanza hiyo itakuingizia pesa nyingi sana. Yakaja akasema kwamba bifu bifu, yani anasema kwamba we mind, kwamba we need something special. Yakaja akasema pia kwamba Mange Kimambi haipo bana kule, nimeangalia sijaona. Yakaja akasema kwamba du, soma kwanza bwana.
Huyu akaja akasema pia kwamba Ikulu ni mahali patakatifu, so kuna sehemu ukikutana na adui inabidi mpatane kwa muda ili mkitoka, ila mkitoka vita inaendelea kama kawa. Kwa upande wangu naona kabisa yale mapicha picha alikuwa ni kwa sababu ya Ikulu tu. Akaja akasema pia kwamba unapajua mahali patakatifu wewe, watu wapo kwenye mfungo huo. Anasema kwamba watu wapo kwenye mfungo hao kwamba uliisha madhambi yako pale pale, sio maana gani. Akaja akasema pia kwamba Nyerere alishasema pia utakatifu upo wa aina nyingi. Kwa hiyo ndugu yangu wewe ukikutana na adui yako Ikulu unaweza pigana naye. Huyu akaja akasema pia kwamba Ikulu ipi? Hebu tuache kidogo bwana, nyumba za Mungu ndo sehemu patakatifu. Usikariri maneno ya wanasiasa. Pia akaja akasema pia kwamba nafikiri hata nyumbani kwako unaweza kupafanya sehemu takatifu pia. Akaja akasema 100%. Kwa sababu kwamba dada Mange, naomba umchambe mke wangu muda wa kufuturu, anaongea kisambaa na kaka zake, ikifika saa ya kugawa nyama anasema kwamba yani kisambaa ndo kinazidi kabisa. Akaja akasema pia kwamba akipotea Harmonize niko pale nimekaa nje, anasema kwamba muje munichape viboko. Kwamba akipotea Harmonize muje pale nimekaa nje, muje munichape viboko, kwa sababu kwamba hawezi kupotea Konde hata siku moja. Akaja akasema pia kwamba kabisa yule hata mumkimbie wote, anasema kwamba ni baki mimi tu niwe shabiki yake, hawezi kupotea. Akaja akasema pia kwamba ndo hivyo, lile jamaa ni noma sana, limejipata. Akaja akasema pia kwamba ongeza nyingine kuwa akipotea tukakubake hadharani. Akaja akasema njoo mnibake, nipo tayari. Akaja akasema pia kwamba mbona Harmonize ndo ampiga mwenzie na sio Diamond Platnumz ndo akampiga Harmonize. Sijapenda expectations zako dada wa taifa. Huyu akaja akasema kwamba huyu akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba sababu inajulikana Makonde ana ubavu. Huyu akaja akasema pia kwamba mnajisumbua bure, hawajapatana wamesalimiana tu, jueni kutofautisha kati ya watu kupatana na kumaliza magomvi yao na watu kusalimiana.